Na mtazamaji, nimewaleta viongozi maanake hawa ndio wametwikwa jukumu la kisheria na kikatiba kutusaidia sisi katika bunge la kitaifa na lile bunge la Senate, na mimi naamini kwamba yale ambayo yameshuhudiwa mikononi mwa Wakenya wakiandamana, wakilalamika katika mitandao ya kijamii yanaweza kusuluhishwa sana kupitia viongozi wao wanapokuwa wako katika majengo yale wakitekeleza majukumu yao. Hivyo basi wana kila sababu ya kuwajibika katika uongozi. Lakini hapa imeonekana kwamba kitu kimoja ambacho kimetokeza kwamba ukabila unaathiri pakubwa. Umeweza kuzungumziwa kidogo na Bwana Kimani Ngunjiri kwa kufanuliwa hapa na Jematia. Ameweza kuzungumza kwa kina Samson Cherargei, lakini John Nyutu amepinga vikali akisema kwamba watu wa mlima hawana ukabila, maana idadi kubwa ya wale waliopigia kura rais aliye madarakani ni watu kutoka maeneo ya Mlima Kenya, na akisema kwamba wao waliondolewa katika kamati muhimu pale Senate, lakini hata waliopewa zile kamati hawakuwa ni watu kutoka maeneo ya mlima. Mzee wangu, nafikiri umeweza kusikia maneno yakitolewa na hisia kali sana Joe Nyutu.
Nimesikia hiyo.
Unachangia lipi kwa hilo?
Kwanza ningetaka kusaidia rafiki yangu John Nyutu, nimwambie mimi ni mzee na nimfundishe usiandike barua wakati una hasira kwa mtu. Usiandike barua wakati una hasira kwa mtu. Usifungue mdomo sana ya hasira kwa sababu itatumiwa siku moja against you. Nataka kusema hivi. Mimi ni mzee wa hawa wote. Siasa hii nimeingia miaka yangu yote, nimefanya na wa president wangapi? Wanne. Na nitaweza kukuambia shida ambayo tunayo. Na inasema watu wanisikie mzuri. Mimi ni Mkikuyu na mimi ni Mkikuyu wa Rift Valley. Mama yangu alitoka Gatundu, Ichaweri, baba yangu akatoka Nyeri. Wakazaliwa Nakuru. Nikazaliwa huko. Ningekuambia shida ya Wakikuyu wenzangu, nikuambie ni nini the problem. Siku ya Kenyatta walitaka kubadilisha katiba ili Moi asikalie kiti. And I'm sure you have that history. Moi asikalie kiti. Wakikuyu wakajaribu kina Kihika, kina Njonjo, wakajaribu kubadilisha katiba, kubadilisha katiba ikakuwa ni ngumu. Wakati Kenyatta alifariki bila kwao kufaulu, wakakimbia kwa Moi. Wakamwambia wewe, kulingana na constitution, wewe 3 months ndio unakuwa nini? President. Wakamuendesha, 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 wakamwapisha. Wakamwambia Wakikuyu, I'm talking about Kikuyu. Wakamwambia wewe huwezi kuongoza nchi hii Wakikuyu wakiwa na pesa. Akauliza wanapata pesa wapi? Buying companies ya mashamba. That's in the history. Maliza hii mambo ya buying companies ya mashamba. Moi akamaliza. Ilipokwisha akaambia iko kitu kingine. Yes, iko. Gani? Wako na to finance wanafanya goba ruro nini na nini, wanatengeneza pesa. Maliza hiyo. Ni Wakikuyu ana advise Moi. Wakamaliza hiyo to finance yote. Watu wakaanza kuwauliza, mlituambia sisi Wakikuyu tubadilishe katiba ili Moi asikalie kiti. Sasa tena mumeenda kwa Moi. Wakaambia yeye, uende in history, kwa sababu najua mna history ya media. Wakasema hii ni kawingu kanapita. Ni kawingu, huyu mtu tatoa. Moi akakaa, alipomaliza yote akajua hii watu sasa next ni nani? Ni mimi watanitoa. Wale walikuwa nje, kina Mwenje, kina nani, akawaita ndani. Akawaambia hii watu wamepiga nyinyi sana, nimegundua walikuwa wanapiga nyinyi, mambo haifai. Lima. Wasaliti, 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 wakapigwa wote wakaenda, wakatoka nje. What I'm trying to say,
Shikilia mzee wangu, naja ufafanue, napenda historia, nataka uweze kufafanua kidogo. Kuna kauli nataka tuipate hapa kidogo tu tumsikize, maana ni kama rais anazungumza yale yale ambayo tunayazungumza hapa studioni, azungumze kidogo tu kwa kifupi, alafu je tuendelee, lakini nitakupa nafasi uendeleze tujue shida hii imetokea wapi.
yes. Yes. Yeah.
Mtazamaji, tuende moja kwa moja tusikie rais ambaye anazungumza kwa hivi sasa.
Siasa ya vita ya kuharibu mali ya wananchi. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, we have no time for violence. We have no time for chaos. We have no time for ethnicity. We want to build our country. Anybody who has a plan for Kenya should tell these young people what plan they have for them to have jobs. I have a plan. Let them come with theirs. Tunaelewana, my friends? Tukubaliane jameni, tulinde taifa letu. Katika nchi hii vijana hawawezi kupata ajira kama kuna fujo. Vijana hawawezi kupata ajira kama kuna vita. Tunataka amani ndio tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee jamani?
Sasa wale viongozi wa fujo, wale viongozi wa vita, wale wanaendesha violence na ukabila na chuki na kisirani, mimi nataka niwaambie hawa, we have no time for you. Kenya is moving forward. Hatutaki siasa mfululizo, tunataka kazi iendelee. Kama ni kuamua, hatutaki siasa mfululizo, tunataka kazi bila break. Si kazi iendelee bila break? Mnasema kazi iendelee bila break? Mnasema kazi iendelee bila break? Eh? Si ndio? Ati mnasema? Ati watu wa Embakasi mnasemaje? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ngapi? Ati mnasema ni tutam. Ile kazi bila break. Mnasema kazi bila. Wacha nichukue nafasi hii nimuulize gavana wetu Mheshimiwa Johnson Sakaja, gavana wetu wa Nairobi, awasalimie.
Na bila shaka nafikiri pia rais anayazungumza yale ambayo tunaweza kuyazungumza. Akifafanua, anasema kwamba sio wakati wa siasa za mgawanyiko, sio sasa wa siasa za vurugu, sio wakati wa siasa za kikabila. Pia amezungumza kwamba ukabila una nafasi yake hapa ndani. Alikuwa unazungumza kuhusiana, ukitueleza kuhusiana tatizo la jamii ya Wakikuyu na jinsi ilivyokuja hadi kufikia sasa.
Yes.
Nataka kukupa nafasi uweze
Kumalizia. Asante sana Rashid.
kwa kumalizia.
Sababu ya kupeana hiyo history kidogo nimepeana kwa sababu viongozi hawa wa Kikuyu, Wakikuyu hawakuwa na shida na Moi. No. Waletoa hiyo shida na viongozi wale walikuwa wanaitakia makuu. Wakawaingiza kwa ukabila. Eh? Naye wakaingia ndani kwa hiyo ukabila. 24 years. Si kama sasa siku hizi kunaandikanwa kazi na utaratibu ambayo umewekwa siku hizi. Siku hiyo ilikuwa inaandikanwa na njia nyingine ya kisiasa ile ilikuweko. Watu wetu wakawacha kazi Wakikuyu, wakawacha KFA, wakawacha KCC. Sasa wale wangefanya nini? Unatolewa hata kama ulikuwa unachunga ng'ombe, naambiwa enda ukakue director KCC, uende ukakue KFA, ukakue nini, zikaanguka nyingi zao. What I'm trying to say, the damage ile iliingia siku hiyo, wengi wakatoka kazi, wengi wakakosa kuajiriwa. Saa hii ile watu wanapewa promotion ya kazi, it is experience na time wamefanya kazi ndio wanakuwa promoted saa hii. Our people went outside, hawakuweza kuweza kufuria ndani. For now we are repeating the same thing. And the same thing I'm saying, Wakikuyu walipiga 47% vile Nyuto anasema. I agree with him. Mlikuwa na minister 8. Mlikuwa na PS 17. Mlikuwa na parastatal. Na mlikuwa na deputy president. What happened nyinyi mtoka kwa serikali sasa hiyo mnasema sasa? Ni nini ilifanya mwanze kutoka kwa serikali? Just because of Gachagua kuwa impeached. Na Gachagua hakuwa impeached, he impeached himself. Yes. Why? Alipigana na minister 8. Yani alifanya yeye ni amekuwa kama rais sasa, yeye ako na serikali yake na rais yako na serikali yake. Sasa akaanza kudictate ministers. Hiyo tenda lazima ipewe fulani. Hiyo nini, akaanza kudirect ni kama kuna serikali ngapi? Serikali mbili. Sasa vita ikaanza hapo, akapiga maminista wote. Akakuja kwa wajumbe. Walipokuwa wanazungumza na huyu mjumbe wa hawa Ndindi Nyoro. Naenda na ndege, naenda na ndege. Najua wajumbe wanapewa 100,000 200,000, wakaanza kusema wewe utaweza kuwa running mate, wewe utaweza kuwa nini. Kuliko kuwaunganisha kushuka namna hii. Gachagua anaanzana na hawa. Nyinyi washenzi, ni kumbavu, hakuna kitu mtanifanya, niko na kitabu nimeandika, nyinyi hamtarudi tena. Sasa unaona chuki ikaingia kubwa sana. Ukiangalia mfano ya Ruto, na ndio naambia watu yetu kina Nyuto muangalie. Ruto alipoanza kupitana na Uhuru, he went to the ground uniting people. Mpaka akakuja kwa Kikuyu. Gachagua hakupeleka Central. Gachagua came late. In fact, kama hiyo kiti ingepeanwa kwa ukabila, sipokuwa ndoka Rift Valley, mimi ndio ningepata hiyo kiti. Because nilikuwa nimeunganisha watu yote na kuweka pamoja. Gachagua came very late. Wakati Ruto ameingia Central, yeye mwenyewe ametongoza Wakikuyu, tumeongea, tumefanya kazi, tumependwa, tukapendana. Gachagua came late. Ruto alijitafutia kiti. Now saa hii ile vita iko, ati na watu wanasema, na mimi naonya nyinyi kitu kingine mkuu nyote. Mwache kuzungumza General of Central. Because Ruto still have people. Kwani mimi ni Mkalenjin na Mjaluo?
Si mimi ni Mkikuyu?
Yeah.
Na tuna Wakikuyu bado wako na deputy president na president mwenyewe. Sasa uangalie ile shida iko ya Wakikuyu. Two things, na ndio ilifanya wakati ya Moi wakuwe na shida. Two things. Moja, impeachment. Ya pili, sympathy na ukabila. Hakuna sababu ya 47 yote wanasema, na mlikuwa na hiyo ma minister na ma PS. Serikali hata siku hiyo Ruto walikuwa wanaogopa kusema half of the government ni yenyu. Vile nyote wanasema. Who removed you there? Just because of Gachagua only, peke yake kuwa impeached. Na sasa tuseme wabunge wote walikuwa huko. Why did they join together to impeach him?
Yeah.
Why? Why? Kwa sababu saa hii anapigana, saa hii kwambie the same route anapita, the same person, ile route anapita ni hiyo ya ukabila kabisa.
Pia walikuwa wanatoka jamii ya
Sasa anapiga vyama zote, anasema chama ni yake Central. Hakuna chama ingine. Yeye ndio atasema nani atasimama wapi, atasimama wapi. Section 2A tulitoa 1992.
Yes.
Na Matiba na nani wengine na wakakuma na kina Shikuku. Sasa yeye anakuja dictatorship tena, yeye ndio atasema nani atasimama wapi. Hii chama ni chama peke yake ya Central, hata chama ya Uhuru Muigai Kenyatta ambaye bado ako na aliongoza naye anapiga, anasema kuna chama nyekundu, anasema kuna ingine ya blue, hiyo ni mimi hata sasa hiyo ni Uhuru ya Ruto. Those utterances statement will not help us.
Kwa hiyo
Ameenda Ulaya, ameenda kuzungumza, anakuta Wakikuyu peke yake kuzungumza lugha ya Kikuyu Amerika.
Amerika. Amerika, si Ulaya, Amerika.
na
Yes.
Na anaanza kwenda kudansi na pipi yake akati watu wamekufa hapa. He could be serious with issues.
kuna swali nitakuuliza. Kutakuuliza swali moja mzee wangu, maanake pia baadaye nitampa John Nyutu aweze kufafanua.
Yeah.
Kwa hiyo unawashauri nini kina John Nyutu ambao wanasema kwamba ni jamii ambayo ilimpigia kura kwa wingi na haistahili kufanyiwa kinachofanyia, ilhali wao unawaambia kwamba hii jamii ndio ambayo inajiharibia, lakini bado ina nafasi kabisa. So unaomba kwamba wasalie ndani na wasipige vita, ilhali hawaridhiki na kile ambacho wanakiona. Kwa dakika moja tu, maanake wao waridhiki hata kama waliwapa asilimia kubwa, kama waridhiki wana haki ya kulalamika.
Sasa wana haki kwa kidemokrasia, lakini si kwa ile lugha wanaleta ya ukabila. Hiyo lugha ya ukabila haitasaidia sisi. Kwa mfano, hawa walikuwa na huyu na walikuwa mambo ya Meru. Gachagua anasimama anasema hii hoteli ni ya rais huyu Mkalenjin Ruto, na hii hoteli msikule kitu ama mkunywe kitu. I ask myself, I did not sleep. Anajua sisi tuko wapi kwa Kalenjin. Hoteli yetu ikianza Nakuru, Naivasha, Kitale, Eldoret, wapi,
Eldoret, Kapsabet.
Mpaka hapa Kisumu.
Kapsabet, hoteli zetu zimejaa huko.
Yes.
Akisema namna hiyo, na hawa watoe sauti ya kuanza kusema hata nyinyi
Yes.
Yeah, yes.
hamutakuwa hapa, tutakuwa wapi?
Yes.
We must balance, nani my brother. We must balance and we must look beyond where we are.
Utterances.
Tuangalie mbele, maisha ya baadaye itakuwa namna gani? I lost 14 of my distant relative 207 kwa sababu ya siasa ya upuzi tu ya ukabila. Na tena Rashid, nikwambie hata hao watu wakiongea tusipigane na ukabila. Kwa sababu Mungu aliumba mimi nilikuwa Mkikuyu. I did not make application.
Yes.
You did not make application.
To be a Kalenjin.
Mimi ni Mkikuyu but I don't stay Murang'a or Nyeri. I stay in Nakuru. Ukabila tusipigane na Rashid, hata pale umeumbwa.
Naam.
Ashukuru hiyo, lakini we should manage hiyo ukabila, tu manage. Nyumba ya Babeli walipoongea lugha moja kujenga, watajenga mpaka wafike kwa Mungu mbinguni.
Mungu tawanisha.
Mungu alifanya nini? Alipindua lugha. Kila mtu akaanza kuongea lugha tofauti. Tuheshimu each other na tuache bitterness.
Shukrani sana mzee.
Tuache bitterness.
Najua kwamba sasa hivi tukiangalia kuna mengi ambayo ameweza kupelekwa kwake na jamaa kuchangia, atanipa dakika moja tu tumpe Nyutu aweze kuzungumza mawili matatu, alafu baadaye nitarudi kwa Jematia kwa sababu kuna masuala mengi ambayo tusipompa nafasi azungumze kitambo tuzunguke itakuwa
Ni sawa, ni sawa.
Yes.
amepoteza mwelekeo. Anasema kweli amefurahi unachosema, unakiri kwamba ni watu wengi wa jamii ya mlima ambao waliiweka serikali madarakani. Alafu akauliza, je, na kama mko ndani ya serikali mbona mwajiondoa? Kwa sababu ya mtu mmoja. Nafikiri tuanzie hapo John Nyutu.
Naam, wacha nianze na hayo yako ili nisiwe kwamba mimi naleta mada zangu hapa. Lakini mwanzo hakuna mtu aliyejiondoa kwenye serikali. Wale wote ambao nimeorodhesha hapa walifurushwa. Nataka waseme mmoja kati ya wale wote ambao nimetaja ambao walifurushwa, waniambie mmoja.
Sababu ni ipi?
Kwa hivyo hakuna mtu amejiondoa kwa serikali.
Kujiondoa ni kama ni kuipiga vita, kutosimama nayo.
Kuipiga
Kwa ndivyo anavyomaanisha kwamba mnaweza mkapigania maslahi yenu ndani ya
Yes.
bila kelele, dharau,
serikali, maanake mko ndani ya chama tawala.
And they are majority.
Naam, unajua Rashid, tunazungumzia rais ambaye haamini kwamba unaweza kumwambia la.
kuwa mtukutu.
Nataka hawa waniambie, Ndindi Nyoro kwa mfano, wapi alienda akipinga serikali? Shida yake ni kwamba yeye alikataa kupiga kura ya ndio kumfurusha Rigathi Gachagua. Na nataka waniambie kwa sababu, lakini Rais Ruto haamini kwamba wewe unaweza kufanya maamuzi yako mwenyewe. Anaamini kwamba akikwambia jambo ukikataa kulifanya, useme kwamba mimi kwa nafsi yangu haioni kama vile inafaa. Ruto anaamini lazima akufurushe. Je, Moses Kuria alikuwa amepinga serikali wapi? Je, Mithika Linturi alikuwa amepinga serikali wapi?
Mataraiza.
Je, mzee, nilikupatia muda tafadhali.
Ingine nani?
Je, hata Justin Muturi isipokuwa kusema kwamba anataka swala la vijana kutekwa nyara, yeye akiwa mmoja wa wazazi ambao mtoto wake alitekwa nyara, alipinga serikali wapi? Kwa hivyo hakuna mtu aliyejiondoa, Rashid. Hii ni chuki ambayo Ruto amekuwa nayo tangu miaka ile alipokuwa anasema kwamba hakuna, nyinyi hamna shida na Wakikuyu kama sisi, lakini inafika wakati unatofautisha maneno, unatafuta serikali kwanza ili utumie serikali ile kutatua yale matatizo, na hivyo ndivyo alivyofanya. Akaja akajifanya rafiki yetu ili apate serikali kama alivyosema kwenye ile kanda. Serikali ile ndiyo anayotumia sasa kukandamiza wale ambao amekuwa na shida nao tangu enzi zile. Lakini itakuwa ni makosa, Rashid, ikiwa tutakubalia Mheshimiwa Kimani Ngunjiri kupotosha Wakenya, aseme kwamba, akisema kwamba ati Wakikuyu walitaka kubadilisha katiba ili Moi asichukue hatamu za uongozi kutoka kwa Kenyatta iwapo Kenyatta angefariki.
Oh my God.
Wakikuyu gani? Unajua nikija hapa mimi kama Joe Nyutu, seneta wa Murang'a, huwezi kuniita Wakikuyu. Utaniita mimi kama Joe Nyutu. Si mimi si Wakikuyu. Mimi ni Mkikuyu, lakini mimi si Wakikuyu.
Una represent.
Kuna viongozi, kwa sababu pia sisi hata kama hatukuwepo wakati ule ama hatukuelewa mambo, tumesoma historia. Njonjo alikuwa mtu wa kabila gani? Manake Njonjo ndiye aliongoza katika kupinga mabadiliko hayo yaliyokuwa yanapendekezwa ya kikatiba. Njonjo alikuwa kabila gani? Kenyatta mwenyewe alipinga hoja hiyo. Kenyatta alikuwa kabila gani? Na kwa hivyo mzee Kimani Ngunjiri anaposema kwamba Wakikuyu walitaka kubadilisha katiba ili kwamba Moi asichukue hatamu za uongozi, anapotosha watu. Manake ni viongozi kadhaa waliokuwa na maoni tofauti. Kuna wengine waliomsaidia mzee Moi bado Wakikuyu,
Sio wote wali.
Sawa, kama leo hapa
na kwa hivyo ni vibaya. Kwa hivyo tulieni bwana, mtapata wakati wenu. Na kwa hivyo tusijumlishe tukasema ni jamii ya Wakikuyu.
tutakusikiza.
Mzee wetu Kimani Ngunjiri ambaye ninamheshimu sana, unajua anasema kwamba kuna Wakikuyu ambao walimpotosha Moi ili kwamba Moi aweze kuwadhalilisha Wakikuyu. Na amesema wakamshauri rais wakati huo Rais Moi kwamba apingane na zile kampuni za kununua mashamba na kadhalika, kwa sababu kulingana na mzee Kimani Ngunjiri wale walitaka kwamba wao wajinufaishe wao wenyewe. Kimani Ngunjiri anayeketi hapa sasa ni mmoja kama hao.
Yes, I've said that.
Unamaanisha nini? Naam.
Naeleza Kimani Ngunjiri aliyeketi hapa, hakuna mtu ambaye hakumwona akilia machozi kule hospitali ya Karen wakati ambapo Rigathi Gachagua alifurushwa na akawa mgonjwa kule Karen.
Kabisa. It is true. Kabisa.
Alipokuwa ametoka bunge,
Naam, naam.
Kabisa.
Wakati huo Kimani Ngunjiri hakuwa na maoni yaliyo nayo sasa hivi.
anakubali.
Exactly.
Lakini leo kwa sababu ni vizuri
Hata yeye
Nadhani ni kitu gani kimefanya kabla?
tu, naam, naeleza kwa sababu ni vizuri tueleze ukweli. Na amekuja hapo amesema mambo mengi sana kuhusu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kimani Ngunjiri huyu, maoni yote unayoona ako nayo hapa na kupinga Rigathi Gachagua, ambaye sisi hata wale ambao tulipiga kura ya kupinga kumfurusha hatukulia machozi. Kimani Ngunjiri alilia machozi.
Yes.
Lakini shida ilitokea kwa sababu ako na chama.
Na alitaka Rigathi Gachagua asipate chama chake, alitaka achukue chama cha Kimani Ngunjiri.
Oh.
Alipokataa, matatizo yote unayoona na Kimani Ngunjiri yametokea pale. Ndio sababu unasikia akisema ati sasa Rigathi Gachagua anasema chama chake tu ndicho kitatawala katika mkoa, katika maeneo ya mlimani, kwa sababu anatetea chama chake na ni vizuri,
Kwa unadhani kwa hiyo ni maslahi pia ambayo
Maslahi zake.
lakini
kwa hiyo ni maslahi ya Kimani.
Atamaliza pointi zote.
maslahi yake naam. Sasa anaunga Ruto kwa sasa.
Kupatia sisi tuseme ndio
Nitajibu.
Ngoja, unajua mimi niko na watu watatu dhidi yangu Rashid, kwa hivyo lazima
aendeleze.
Kwa dakika moja umalize.
pia naam.
Ndio tukupatie point zaidi.
Kwa hivyo naam, kwa hivyo mzee asipotoshe jamii ya Wakikuyu na watazamaji wa kipindi hiki. Amesema kwamba Ruto hakupelekwa na Rigathi Gachagua mlimani. Nataka sasa kumpa changamoto, mwambie Ruto sasa aje apate kura mlimani bila Rigathi Gachagua.
Kura haijafika 2027.
Ikiwa ni kweli, sinimalize. Ikiwa
Maliza kwa dakika tuje kwenu.
ni kweli kwamba Ruto hakuhitaji Rigathi Gachagua, sasa changamoto aje mlimani tuone kura atakazopata bila Rigathi Gachagua ambaye umemchora hapa kama mtu mbaya sana.
Ata
Na jambo lingine ambalo naam, tuelewane sote, ni vibaya kwa mzee wa rika na heshima ya mzee Kimani Ngunjiri kuzungumzia kiongozi na bibi yake.
Kwa sekunde kadhaa. Naam.
Amesema kwamba sijui Rigathi Gachagua anacheza na bibi yake.
But that's a fact, walikuwa na dance, ni makosa
Amesema hivyo.
Not a fact.
Walikuwa
kusema hivyo.
Amesema amewaona tu kule
Naam, masuala yale. Mimi Rashid
Wakipiga densi.
Naam.
ninampinga sana Rais Ruto, lakini hakuna siku moja utasikia nikisema kuhusu mama wa taifa Bi Rachel. Ni
Lakini
Amesema wale densi
vibaya kama Waafrika.
kwa muktadha wake hajamkosoa.
Ni vibaya.
hajamkosoa vibaya.
Amesema ati alikuwa anacheza, amesema
Kosoa.
kucheza
ati Rigathi alikuwa anacheza na bibi yake kule, ilhali Wakenya wanaomboleza.
Densi, ni ukweli.
Nataka nikuulize, huyu Rais Ruto aliyezungumza kwa sasa, na unipe nafasi baadaye nizungumze kuhusu maneno aliyosema hapa. Je, alipokuwa akizungumza hapa Kilimani, hata hakutoa risala za rambirambi kwa jamaa ambao hawalipoteza wapendwa wao? Kimani Ngunjiri hana shida na hiyo, ana shida na Rigathi Gachagua kuwa na Mama Dorcas.
tutarudi,
Lazima tuwe na heshima pia kwa viongozi na mabibi zao.
Nachukua mapumziko, tukirudi tutakuja kwa Jematia azungumze, alafu vile vile Sam Cherargei azungumze, alafu baadaye pia vile vile ni vizuri Kimani Ngunjiri naona ameshika tama aje azungumze kwamba
Yeah.
lakini
umeambiwa na Joe Nyutu kwamba ulilia wewe kwenye runinga
Yes.
Naam.
na sasa hivi
Kweli kabisa.
tutapata hiyo video, tunaweza pata
anakushangaa machozi yale yalikuwa machozi ya mamba ama yalikuwa
Yes.
video,
machozi ya ukweli.
Nitajibu.
tutaweza video.
Mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Don't be personal.
Ile mambo yote Nyutu.